Insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika sisi aijua nafsi yake, anajua toka siku kaanza kuandikiwa kheri zake na shari zake mpaka leo, nini kaweka katika historia ya umma huu. Wakisema tukwambie juhudi moja tu katika huu umma wa Kiislamu, juhudi moja tu umeifanya katika huu umma wa Kiislamu ni ipi? Umewahi kufanya nini kwa ajili ya Uislamu wewe kijana? Nini unajisifia kwa huu Uislamu, kijana wa Kiislamu? Tumwache Ibn Taymiyyah rahimahullah, tumwacheni Ibn Taymiyyah rahimahullah. Natawajahu ila sahabiyun jalil, turejee kwa sahaba mtukufu kabisa Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ni sahaba ambaye kila mmoja amjua, ama ni sahaba ambaye kila mmoja alishawahi kumsikia. Siku moja kalisamia nidaa al-ghazw, alisikia wito wa kwenda jihad. Khalid ibn Walid wanaitwa vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waende kunako jihad. Khalid bin Walid, point yangu iko hapa. Khalid bin Walid alishika Qur'an, alishika sehemu ya Qur'an, alishika sehemu ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaiambia hivi Qur'an, akaiambia ewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema hakuna kilichonitenganisha na wewe isipokuwa ni jihad. Hakuna kilichonishughulisha kukuacha wewe kusoma isipokuwa ni jihad fi sabilillah. Huyu ni Khalid bin Walid. Yani hakuna ambacho kimemfanya aache kuisoma Qur'ani, aache kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni jihad fi sabilillah. Aya, wewe kijana wa Kiislamu leo, wewe kijana wa Kiislamu, nini kinakufanya uache kuisoma Qur'ani? Nini kinakufanya uache kuisoma Qur'ani kama si mpira? Ukakaa kwenye mpira masaa 2, ukakaa kwenye mpira masaa 2 matatu, lakini Qur'ani nusu saa inakushinda kuisoma. Nini kinakufanya uihame Qur'ani, uache kusoma Qur'ani? Lakini pia kule kwa wanawake, nini kinafanya waache kusoma Qur'ani? Watakaa kupiga stori zao masaa, lakini si kusoma Qur'ani. Tena malasafu shadid, zamani tumekuwa tunajua watu wamefanya namima, kusengenya ama umbea walikuwa ni wanawake kwa asilimia kubwa, lakini alyauma nushahidu hata rijali washabab, lakini leo tunashuhudia hata wanaume na vijana ni wambea, wanakaa wanapiga stori zao matatu na umbea kwenye vijiwe, wanaacha kuirejea Qur'an.